Hello. Jana nilipata muda wa kumsikiliza mkuu wa majeshi. Ametoa maelezo mazuri sana ambayo japo yalikuwa amejificha ficha nini nini, kajaribu kupindisha pindisha, lakini wazee wa kuelewa tumemsoma, tumemuelewa. Mkuu wa majeshi jana ametoa siri moja kubwa sana kwamba CCM walikuwa hawataki Mama Samia awe rais. Kifupi ni kwamba CCM walikuwa hawajapenda na walikuwa hawataki mama wa taifa awe rais. Bila mkuu wa majeshi kuonyesha ukomavu na ukakamavu na kusimamia katiba, wangempindua Rais Samia au CCM, sio watu. Itakuwa kitu cha kushangaza kwamba Mama Samia ataondoka madarakani bila kuliacha taifa likiwa huru, likiwa na katiba mpya. Yaani kitakuwa kituko, kitakuwa kitu cha ajabu sana. Mama, inabidi ufanye kitu. Hawa CCM sio wazuri kwako, na tutakao kupigia kura ni sisi. Kubali katiba mpya, wabadilisha hao watu, sio watu. Wewe mwenyewe anataka kukupindua yani. Katiba inasema unatakiwa uwe rais, lakini wao walikuwa wanakataa, walitaka kuitisha uchaguzi. Unajua CCM walitaka kufanya kampeni zianze upya, uchaguzi uitishwe. Ndio hiyo habari yani. Habari ndio hiyo yani. Bila jeshi letu CCM wangekutoa. Au jamaa hawakupendi. Bora uungane na sisi wananchi kuwapiga CCM. Wewe ushakuwa rais, urais tunakupa, lakini wewe tupe katiba mpya. Unajua tupo lazima tufanye biashara hapa, inabidi biashara ifanyike. Tukupe urais uendelee kuwa rais, na wewe tupe katiba mpya. Iwe tuachie katiba mpya, afu tatuachia au CCM, tutajua tukufanya nao, tufanye nao nini. Sisi tutajua tutafanya nini nao CCM. Wewe tupe tu katiba mpya, afu endelea na urais. Sisi tunakupa urais, wewe unatupa katiba mpya. Biashara imeisha.